Ndugu na dada katika Kristo, nawaalika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Majivu tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Somo linalotuongoza ni Yoeli 2 sura ya pili mstari wa 12 hadi 18. Yawe anatuita tumrudie. Nabii anasema, anatangaza tumrudie Yawe kwa mioyo yetu yote, sio mioyo nusunusu. Tumrudie kwa kufunga, kujinyima. Tumrudie kwa kulia na kuomboleza. Turarue mioyo yetu, wala sio mavazi yetu. Kwa maana Bwana sio mwingi wa hasira, bali amejaa huruma na neema. Kweli Mungu ni mwenye huruma nyingi na neema nyingi. Kama wewe na mimi tungefanyika Mungu kwa dakika 10 au siku moja au mbili, hakika tungemaliza dunia. Ukiangalia uliowaumba viumbe vyako jinsi wanavyokutendea, unawaagiza wanafanya kinyume, ungeangamiza dunia. Lakini Mungu wa huruma na rehema nyingi bado anatupa nafasi nyingine. Yeye ni Mungu wa nafasi nyingine. Hata wakati huu, kipindi hiki cha KWARESMA ambapo tunaanza leo, tunapewa nafasi nyingine ya kubadilika. Mungu anatamani tumrudi. Mungu hana haja na kifo cha mwenye dhambi. Ndivyo anavyotupa nafasi nyingine ili tubadilike, tupate kumrudia. Miili yetu ni hekalu lake, anatamani kuishi ndani mwetu, atupe uzima wa milele. Ndio maana Yesu alichinjwa sadaka akurudishie, anarudishie uzima wa milele. Kristo anatuambia kwa injili ya leo, tusifanye mambo kwa ajili ya kujionyesha kwa wengine. Anasema unaposali, ingia kwenye chumba chako, funga, sali. Mungu aonaye kwa siri atakulipa sirini, atakulipa kwa njia zake. Lakini ukisali ili uonekane, usimame mbele ya watu ili uonekane, anasema umeshapata jawabu lako, ushapata malipo yako, usisubiri tena kutoka kwake. Anasema unapofunga usitie sura ngumu, unajiweka uso, unakaa kweli kama unaomboleza ili watu wajue ya kwamba unafunga. Anasema kufanya hivyo tayari umeshalipwa. Lakini anasema unapofunga jipake mafuta, kaa vizuri, hata watu wasijue, kwa maana hili ni tendo la kumtukuza Mungu wala si la kujionyesha. Anasema unapotoa, unaposaidia maskini, hapo unapofanya matendo ya huruma, matendo mazuri, anasema usifanye ili uonekane, bali fanya ili Mungu atukuzwe. Unaposaidia huyo mjane, huyo kijana mtaani, usifanye ili uonekane, bali fanya ili Mungu atukuzwe, na Mungu anayeona sirini atakulipa kwa njia zake za ajabu. Sasa kipindi hiki cha KWARESMA ni kipindi cha kusali zaidi, kufunga zaidi na kufanya matendo ya huruma. Na haimaanishi ni kipindi hiki peke yake, bali inafaa kitufundishe kuishi maisha hayo. Kwa maana Ukristo ni maisha, sio wa muda fulani, sio wa kipindi fulani. Ukiangalia mfalme wa Ninawi, wakati Yona kwenye Yona 3 mstari wa kwanza na kuendelea, alipomezwa na nyangumi akakaa kule ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku 3, muujiza wa ajabu. Nyangumi ilipomtapika akasikia sauti ya Mungu, akaenda kutangaza neno la Mungu. Akaambia watu wa Ninawi, siku 40 Ninawi inamalizwa. Neno nasema watu wa Ninawi wakasikia neno la, wakasikia sauti ya Mungu, wakavua nguo zao, wakavaa magunia, wakajipaka majivu, wakaanza kuomboleza, wakaanza kumlilia Mungu, akatangaza mfungo. Asijue kwamba ilianza na wananchi. Unajua mara nyingine tunangoja mambo yaanze kule juu. Sio rahisi ashuke avae magunia. Lakini watu tunaweza kuvaa magunia ya ndani kurarua mioyo yetu, wala sio mavazi tu, bali ndani tubadilike, tumlilie Mungu mpaka wale wakuu washuke pia chini.
Wakati mfalme wa Ninawi aliposikia kitendo kinachofanywa na wananchi wake, aliposikia wamevua nguo na Mungu amesema ataharibu nchi yao, ataibomoa ule mji, Biblia inasema mfalme alishuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Unajua viti vya wafalme wao vinajengewa mahali juu, anakaa mahali pa juu. Kwa hivyo kushuka ni ishara, kutoka kwenye kiti ni ishara ya kushuka. Anashuka chini, yani anaacha kiti chake cha enzi, ni kwamba ameuacha ukuu wake kule, anajua kuna mkuu mwingine, kuna mfalme wa wafalme, ndio maana ameshuka. Neno nasema baada ya kushuka chini kutoka kwenye kiti chake cha utawala, akavua mavazi yake rasmi ya ufalme. Kuvua mavazi rasmi ni kuweka ufalme kando, kusema jamani, nimeshuka, kuna mwingine aliye juu yangu. Kufunga ni kujinyima. Kufunga ni kumwambia Mungu, ingawaje umenibariki, najinyima kukuinua wewe, najinyima uonekane wewe. Kufunga ni ishara ya kushuka. Mungu amekubariki lakini unajinyima. Pia inaonyesha na tunda la Roho Mtakatifu liko ndani mwako, tunda la kiasi. Lakini kama huwezi kufunga, Roho Mtakatifu hayumo ndani, hamna kiasi. Yaani huwezi kujinyima, yaani wewe lazima ule, unless kama wewe ni mgonjwa inaeleweka. Lakini kama huwezi kujinyima, basi kuna kiburi fulani. Unajiona wewe uko sasa. Wewe piga mahesabu, Yesu mwenyewe anafunga siku 40. Piga mahesabu, Moses anafunga siku 40. Yesu anafunga naye ni Mungu, anakuonyesha njia. Na mimi na wewe hatuwezi kufunga. Tumekuwa watu wa maana kumliko Yesu. Mungu atuhurumie. Mfalme huyu anashuka, anatangaza mfungo. Tena yeye na serikali yote yake wamekaa kwenye majivu. Piga picha rais wa nchi ya Kenya ashuke akae kwenye majivu, aondoke kwenye kiti chake cha utawala, aache ule upanga wake, ile nguvu ya kibinadamu ile, awache hiyo kando, ashuke akae kwenye majivu. Rais wa Kenya na wale ministers wake akina Riggy G, akina Moses wakae pale chini kwenye majivu. Wewe unafikiri Mungu atafanya kitu Kenya? Hiki kilio tulicho nacho Mungu hataondoa hii hali ngumu ambayo tunapitia. Wewe unafikiri kama kweli wanafanya hiyo na nia nzuri, nia nzuri kwa ajili ya wananchi, Mungu atafanya kitu. Kama kweli atafanya hiyo na ndani wameamua kubadilika, kwa maana mfalme alitangaza na akasema tuache uovu wetu, tuache roho ya greed, hii roho ya wizi, ya kuiba mali ya wananchi, tuache yoyote kabisa. Mungu atabariki nchi kwa njia ya ajabu sana. Mungu alibariki Ninawi, hakuimaliza. Walishuka. Je, sisi naye tunaweza kushuka? Wananchi wa Kenya wanaweza kushuka, Afrika inaweza kushuka, dunia leo inaweza kushuka, ama sisi tumekuwa very important, hatuwezi kufunga, hatuwezi kujinyima. Na pamoja na yale mengine utakayojinyima, unapoandika list yako kwa wakati wa KWARESMA, funga kitu kimoja, usiache nje, funga dhambi. Hawa walifunga kwa ajili ya dhambi zao, maovu yao. Mara nyingi tunafunga ili upate gari mpya, ujenge nyumba, ili upate mchumba. Tunafunga kwa ajili ya faida yetu wenyewe, kwa ajili ya vitu vyetu. Hasa funga kwa ajili ya faida ya kumtukuza Mungu, kuacha dhambi, hiyo tabia ambayo imekulemea, kama ni pornography, kama ni uasherati, uzinifu, funga kwa ajili ya hiyo, itampendeza Mungu zaidi. Mfalme alifanya hivyo, Mungu akaondoa ile hasira na akawabariki. Daudi mfalme alipozini na yule mke wake Uria na akamua yule askari, kile kitendo kilichomgonga wakati kilimgonga moyoni, alifanya toba ya kweli. Mfalme Daudi akaacha kitanda cha State House. Piga mahesabu, rais wako aache kitanda chake alale sakafuni wiki nzima, hakula chakula, alala sakafuni. Unangoja Mungu hatasikia kweli? Mungu hataona kile kitendo kweli? Kama nia kweli ni nzuri, hakika mambo yatabadilika. Daudi alishuka, mfalme wa Ninawi alishuka. Je, sisi tumeanza KWARESMA leo, tutashuka au ni majivu tu kwenye uso basi, au majivu yanaingia ndani? Hiyo ni ishara tu ya nje. Mle ndani kwenye nafsi, kwenye moyo kuko namna gani? Nia ya kubadilika ipo ama haipo? Kama haipo, kazi bure. Mungu anihurumia kuhurumie. Ndio sala yetu itakuwa na nguvu kama nia ni nzuri. Ndio matendo yetu ya huruma yatakuwa na nguvu kama nia ni nzuri. Sio kusema wewe ni sponsor, una sponsor watoto shuleni, kumbe unatumia kingono. Nia si nzuri, yale matendo mazuri yamefichika, ni unafiki ule. Ndio maana anasema mbinguni si ya watu wazuri tu, bali ya watu watakatifu. Kwa maana sio matendo mazuri tu, bali yako na nia nzuri, yako na wema. Wema ni tunda la Roho Mtakatifu, inaonyeshana yuko ndani. Yule mti ni mzuri, ni mti wa Roho Mtakatifu, ndio maana unazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Mwembe huwezi kuzaa machungwa.
Roho mchafu hawezi kuwa ndani ukazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Hakutakuwa na wema ndani. Mungu anisaidie, akusaidie ili matendo yetu, Yesu atakaposema kondoo wakae kulia, wale wengine kushoto mbuzi, wakati ule wa hukumu tuwe upande wa kulia wa Mungu, ili atuambie nalikuwa na kiu ukanipa maji. Sio kumpa mtu maji na nia kumtumia kingono. Na alikuwa na njaa ukanilisha. Na alikuwa gerezani ukaja kulia. Umewahi kwenda gerezani kuona wafungwa? Ama lazima unangoja mume wako awe kule, mke wako awe kule, mtoto wako ni uende gerezani? Haujawahi kwenda kuona wafungwa. Ukristo ni kwamba unaenda gerezani, haumjui mtu, unawatembelea. Hiyo ndio kumuona Yesu. Yesu anasema nalikuwa uchi haukunivika. Ulipokutana na yule unamuita chizi, yuko uchi, ulimvika ama ulimkimbia? Na alikuwa na njaa mtaani nikiomba, wale watoto wa mitaani tunaona kama wananuka, tunawakimbia. Yesu atakwambia nalikuwa na njaa ukasema ninanuka. Na alikuwa uchi ukaniletea matambara. Kuna watu wakati wa KWARESMA watapeleka matambara, vile viatu ambao vimeinama, vimechoka, huwezi ukavaa, ndivyo unavyopelekea Yesu akavae. Zile nguo zimeraruka, zile hauna haja nazo, zile unatupa tupa, ndio unampelekea Yesu akavae. Yaani Mungu asaidie tubadili akili yetu. Jua kwamba unapofanyia mmoja wa wadogo wao unamfanyia Yesu. Wajane wanaoteswa, mali yanayochukuliwa, wewe ni mmoja wa kuwatesa. Yesu atasema nilikuwa mjane ukaninyang'anya mali yangu. Je, unawatetea ama unawanyanyasa? Wale orphans, watoto mayatima, kuna watu wanawatumia kama kitega uchumi kujitajirisha, ilhali unatumia jina lao, na wale watoto naye kwenye hali ambayo si nzuri, wewe ndio watajirika. Hayo sio matendo mema, hayana wema ndani mwake, ni ubinafsi, ni ile greed tunayoiona kwa serikali na mahali kwingine kote. Mungu anihurumie, akuhurumie, atusaidie tuwe na matendo mema kama yale ya Dorkasi kwenye Matendo 9:36 kuendelea. Dorkasi alikuwa na matendo mema. Biblia inasema alisaidia wajane na maskini daima. Ndio maana wakati amekufa wale wajane watumana Petro aitwe. Petro anapokuja wanalia, wanaomboleza, wanaambia Petro, angalia makoti aliyetengeneza, mambo mazuri aliyefanya. Dorkasi alikuwa ni mtu mwema, alitusaidia, sasa ameenda saidiwa na nani? Wanalia, matendo yake anamtetea, amekufa Dorkasi. Petro anaomba, anasema Mungu hurumia hii roho, hii nafsi. Dorkasi amka, anafufuka. Matendo yake anamtetea, anafufuliwa. Matendo yako yatakutetea, afya yako itafufuliwa kama matendo yako ni mema na yana wema ndani mwake. Dorkasi anafufuka. Hata kwenye Wafalme wa Kwanza 17, yule mama mjane baada ya Eliya ameomba mvua isimame miaka 3 nusu, mama aliyemlisha na kaunga kadogo na mafuta kidogo, mama aliyempa mahali pa kukaa, wakati baada ya kiangazi ule mtoto wake akafa, mama akaja kwa Eliya akalia akasema, hata wewe mtumishi wa Mungu nakubali mtoto wangu afe? Ulikuja kufichua uovu wangu, ndio maana mtoto wangu amekufa. Eliya anamchukua mtoto na chumba cha juu, anasali, anamuuliza Mungu, hata mama huyu aliye na matendo mema anayenisaidia, unakubali mtoto wake afe? Ana challenge Mungu kwa matendo mema ya yule mama. Anaomba yule mtoto anafufuliwa. Matendo ya mama amefanya mtoto wake afufuliwe. Matendo yako mema yakiwa na wema na nia nzuri yatafanya hali yako ifufuliwe. Iwe ni biashara, iwe ni afya, iwe ni kazi, iwe ni watoto, hali yote ile, iwe ni ndoa, Mungu ataifufua kwa ajili ya matendo yako mema. Mungu wa huruma anipe neema na akupe neema. Tukawaone wagonjwa hospitalini, si kwa sababu na mgonjwa. Tukawaone walio gerezani wanaohitaji matumaini kuinuliwa, tuwe nao, wainuke matumaini, waone Kristo kupitia wewe. Tukawaone walio na njaa, tushare kidogo tulicho nacho. Tukawaone wanaoteseka, walio mitaani, hata kama utawapatia hela, angalau chakula kidogo, na sio kile kimeharibika ukawapelekea. Yesu atasema nalikuwa na njaa ukaletea chakula kilichonuka. Mungu wa huruma tusaidie tuweze kusali zaidi, tufunge zaidi na nia nzuri, hasa nia ya kuacha dhambi, nia ya kuacha uovu, na tuwe na matendo ya huruma yaliyo na wema ndani mwake, yaliyo na nia nzuri ndani yake, ili hapa duniani tubarikiwe na mwishowe tuwe upande wa kulia, tuingie mbinguni kuishi naye milele yote. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya, Unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.